Mdau wa Sokabet Africa, nikukaribishe katika Soka Spotlight ya Sokabet Africa, na kama kawaida bana, kwenye Soka Spotlight hapa huwa tunazungumza maswala ya kimichezo, na siku ya leo tunakuja kurudisha feedback ya kile ambacho kilizungumzwa wiki iliyopita. Wiki iliyopita bana, tulizungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo, na hivi sasa ninavyozungumza kuna watu tayari wanatabasamu, wanacheka, na kuna watu wamenuna, wanaambia shangilia lakini usinisogelee. Hiyo imeisha hiyo. Sasa leo tunakwenda kurudisha feedback ya kile ambacho kilitokea Jumatano. Je, nani amecheka, nani amefurahi? Bila shaka unafahamu. Lakini baada ya kuzungumzia hilo swala la dabi ama matokeo ya dabi ya Kariakoo, tutakwenda kuzungumza tena fainali ya FA ambayo ni Yanga dhidi ya Singida Black Star. Jina langu naitwa Monica Mangera na kama kawaida niko na wadau wa mpira ambao wanapenda sana kufuatilia soka. Upande wangu wa kulia niko na Mkanani, upande wangu wa kushoto niko na Almasi Mchangani almaarufu kama Jeremia Masashua. Eh bana, mnakuaje?
Kama kawa, poa
Mko poa?
Sisi tuko poa, ndugu yangu namwona yuko kinyonge.
sana.
Jana nimemwalika tukapata supu ya ngamia.
Ehe.
Huwezi ukakosa vyote. Supu ukose na ubingwa ukose.
Mm.
Akaonja supu ya ngamia Jangwani pale.
Mhm.
Ah, sema alikimbia, naona bado mnyonge, unaona.
Alikimbia. Kwani una shida gani? Una shida gani?
Ah, ndo hivyo hivyo mambo ya mpira bwana.
Mbona sauti iko low kidogo? Kuna shida?
Hamna shida yote mambo ya mpira.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unyama.
Unyama.
Kile ambacho ulikitazama tarehe 25 ulikiwa unakitegemea, yani kile ambacho ulikiona ulikitegemea kwamba ndivyo itakavyokuwa au kuna kitu kiliweza kuchange?
Kama shabiki unategemea timu yako kufanya vizuri, lakini kama mdau wa mpira ulitegemea kabisa kuona jinsi gani Yanga watakuja kwenye kuapproach ule mchezo.
Mm. Mm.
Yanga ni timu ambayo ina kasi sana, ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao technical na tactical wapo vizuri sana, wanajua kufuata kile mwalimu anachokisema, lakini pia wana vipaji vya asili, technical abilities.
Mm. Okay.
Wachezaji kama Pacome Zouzoua, Mzize, wachezaji kama kina Ibra, wachezaji wazuri sana ambao kwenye tumeona jinsi walichokifanya kwenye mechi.
Bako.
Kwa hiyo fair play, Yanga ameshinda.
Ila ulikataa kunywa supu bwana ndugu yangu. Ungepata supu kidogo.
Supu ya ngamia. Asante.
Unataka kuniambia kwamba Simba hakuna wale wa nature kwamba mchezaji ambaye ana kipaji asili?
Ya, vipaji asili vipo sana Simba, lakini kwenye mpira sio tu kipaji ndio kitaamua kila kitu.
Mm. Mhm.
Kuna mambo mengi ambayo baada ya kipaji ndio kitakufanya ushinde mechi ya mpira wa miguu.
Mm.
Vitu wenyewe ndo kama vile Yanga walivyofanya. Kimbia sana, fuata maelekezo ya mwalimu, mpira utembee kwa kasi kwenye njia, kwa sababu unacheza na wachezaji ambao ni top quality wenzako, na wachezaji ambao wanauelewa mkubwa wa kimbinu.
Mm.
Mwalimu anaposema tunaenda kukaba hivi, wanafanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ili wewe uweze kuibeat ile mbinu ya mwalimu wa timu pinzani walioisema, kama mchezaji lazima ufanye vitu precise, lakini pia fast kwenye mpira.
Okay. Mm.
Akili kubwa, kasi, kila touch ya mpira iwe nzuri. Wachezaji wa Simba sasa kwenye kiungo walionekana kama wapo slow, kama wana fatigue kuanzia kwenye akili mpaka kwenye mwili, ni kama pasi zilikuwa ziendi haraka, ni kama Yanga walikuwa wanaijua Simba kuliko Simba walivyokuwa wanajijua wao wenyewe.
Mm. Unajua Yanga.
Ni kwamba walikuwa hawajui wafanye nini wakiwa na mpira, lakini Yanga walikuwa wanajua Simba atafanya nini wakiwa na mpira. Ndio maana unaona Simba mpira kutoka nyuma kwenda mbele ilikuwa ni mipira mirefu sana, through ball nyingi zinaenda kwa Mukwala, ameshikwa na offside kama tatu mbili, si ndio?
Mm. Yeah, exactly.
Kwa sababu through balls nyingi zilikuwa zinaenda kwake. Timu ilikuwa haipiti kupitia katikati. Jean Charles Ahoua tunaona alikuwa anapoteza mipira mingi kwa sababu ndio tunasema ile center ya interconnection ya Simba kutoka nyuma kwenda mbele, na Yanga walikuwa tayari wameitrack Aucho, Mudathir, kila akishika mpira pap, man to man pressing.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo viungo wa Simba walionekana wapo slow, lakini pia tunampa kongole sana mwalimu wa Yanga Milali Hamdi amefanya ile assignment ya kucheza na Simba.
Mhm.
Unacheza na Simba ni timu ambayo inapenda kufanya slow control ya mpira, slow build up kuanzia nyuma mpaka kati mpaka mbele.
Mm.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunazuia nafasi za kupiga mipira ya mbele kwa sababu wana viungo wengi ambao ni passers zaidi, sio wale ball carriers.
Mm.
Ukimwangalia mtu kama Kagoma au Ngoma ni wale wa viungo ambao sio kiungo ambaye anaweza kusema nachukua mpira natembea na mpira mita 2 mpaka 3 naenda kutoa pasi.
Mhm.
Ni wale ambao wana pick zaidi pass kuliko kutembea na mpira.
Mpira, yeah.
Kwa hiyo unawazuiaje wa viungo aina hiyo? Kaa kwenye nafasi. Unaona Yanga walikuwa na viungo watatu katikati, Abuya, Mudathiri pamoja na Aucho. Wote walikuwa wanazuia njia za mpira za Simba.
Man to man ilikuwa naiona.
Man to man nzuri.
Yes.
Kwa hiyo Simba mpira ulikuwa ni pembeni, ambapo pembeni kwa Shabalala pamoja na kwa Kapombe, winga wa Yanga pia nao walikuwa wanakaba kwa kasi, sio kwa kasi. Yanga walikuwa wanafanya ile Pressing ya kasi ya hali ya juu sana kiasi cha kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wapo comfortable na mpira, walikuwa wanafanya makosa mengi. Tumeona goli la pili alikuwa ananionyesha ndugu yangu hapa, mchezaji Awesu Awesu anapewa pasi,
Awesu Awesu.
Yep.
anatani, ile pressing anayofanya inamfanya
Kidogo kama anaweweseka.
akawa yupo comfortable na mpira, akapiga pasi ambayo sio nzuri kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles nao wanapoteza mpira, Yanga wanaenda kupata goli la pili.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni ile pressing ya Yanga ya hali ya juu ambao nadhani Miloud Hamdi aliwafanyia vizuri assignment Simba.
Yeah.
Na ndicho tulichokuwa tunakiongea hapa na mwenzangu kwamba Simba wapo very slow, Simba hawapo comfortable sana wakikutana na timu ambayo ipo na kasi sana kwenye uwanja. Na ndicho ambacho tumekiona katika mechi kubwa zote za msimu uliopita Simba walizocheza. Mechi zote Simba akikutana na timu yenye kasi, Azam tumeona kwa Berkane, tumeona kwa Al Masry, tumeona na hii mechi ya juzi ya Yanga, timu yenye kasi, timu inayokamata nafasi vizuri, Simba anapata shida.
Yep.
Kwa ni kitu ambacho tulikitegemea, lakini tulijua Simba atakuja vingine kutokana na aina ya mechi anayoenda kuicheza, lakini haikuwa hivyo.
Vingine. Haikuwa hivyo. Kwa upande wako mwenye supu ya ngamia mwenyewe
Kwa upande wangu mimi nilienda kushuhudia Yanga wakifanya kile ambacho wamekuwa wakifanya kwa ubora.
na unalitegemea
Simba walienda kudhibitisha udhaifu ambao niliuzungumza, na hii inatokana na defense yao, shape yao ya ulinzi bado inakatika sana, na hii ni kutokana na kwamba wana mabeki ambao pale nyuma wote wana asili ya namba 4.
huwa inakatika.
Hamna beki kiongozi pale, hamna namba 5, mtu mwenye asili namba 5.
Yep.
Kwa manake beki, unapokuwa na beki kiongozi, manake kunakuwa na mtu mwenye uwezo wa kutuma wenzie majukumu. Wewe nenda nenda nenda, akikupita utakuja ataishia kwangu.
Bwana, sogea hapa. Yeah.
Anachokifanya Jobu na Baka kwamba tunaweza tukapandisha timu, ila kuna mmoja ambaye anacheza akiwa attention kwamba endapo watapitwa wenzangu, tukipigwa count mimi nitakuwepo kwa ajili ya kuclear na kuweza kusafisha makosa ya wenzangu.
Ya kuclear.
Ila Simba hawana beki wa aina ile. Angalia goli la kwanza, Shedrack Isiaka Boka anapiga pasi akiwa Simba akiwa wote wako juu ameenda kushambulia.
Yes.
Inapigwa pasi kwenda kwa Pacome Zouzoua, anaingia kwenye boxi, anamtriki goalkeeper wa Simba Kamara, anamchezea foul penalty.
Pacome. Wasani Kamara. Yep.
Umeona inapigwa penalty bora pale. Goli la pili the same, Awesu Awesu wapo kwenye move ya kushambulia, anatani anageukia goli lao. Anapiga pasi ambayo inaenda inakuwa pasi mkaa. Yanga wana upossess mpira kwa mara nyingine, wanaenda kuscore. Umeelewa? Yanga ni wazuri sana kwenye kufanya wanasema kwenye kunyang'anya mipira.
Yeah.
Yanga wana wastani wa sekunde 10 hadi sekunde 9 kunyang'anya mpira.
Kunyang'anya mpira. Yes.
Yaani wewe hesabu, Yanga wanapopoteza mpira ndani ya sekunde 9 hadi 10 watakuwa wameshapossess mpira na watakuja tena kufanya mashambulizi.
Atakuwa
Sasa wanapokuwa wanafanya mashambulizi, kama timu yako haijarudi kwenye shape yake ya ulinzi, maana yake tayari umeshaumia. Na ndio kitu cha kinawagharimu Simba.
naumia.
Simba timu yake inachelewa kurudi kwenye shape yake ya defense.
Okay.
Yeah. Sasa Yanga wanapokuwa wamepossess mpira, wanafanya shambulizi la haraka, wanapiga mipira pasi za haraka, pasi tatu, wapo golini kwako.
Mapema.
Kuna muda wanafanya build up ya timu kutokea chini.
Okay.
Kuna muda kuna dakika kipindi cha kwanza dakika 45 dakika za nyongeza. Kuna move moja waliipiga Israel Mwenda anaenda na blokiwa huku juu na Chamou Karaboue wanaua ile shambulizi, lakini kwa ni shambulizi la hatari sana.
Hatari.
Yanga walikuwa comfortable na mpira kwenye eneo lao. Zikapigwa pasi, yani unaona kama hamna wanachokifanya.
Kama wako mazoezini fulani hivi.
Ghafla bin Vu, Shedrack Isiaka Boka anatoa pasi kwa Maxi Nzengeli, Maxi anamrushia Boka, Boka anarusha mpira mrefu kwa Mudathiri, mpira unapanda juu kwa Israel Patrick Mwenda, wanakuja kwenye box lao.
Mbele. Yeah.
Yaani maanake ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuanzisha shambulizi la haraka, kufanya build up na pia kukunyang'anya mpira pale ambapo unanyang'anya. Ndani ya sekunde 9 hadi 10 lazima wameshakunyang'anya mpira, wamerudi kwenye eneo lao, wataweza atarudisha nyuma waanze mashambulizi upya au watakuja kwako kabla hujajilinda.
Tayari wanakuwa wamepossess.
Na ile game ni bahati tu. Kama Dube angekuwa kwenye fomu yake, kama Mzize angetumia nafasi zote alizozipata vizuri, tulikuwa tunarudi tena kwenye mkono wa nyani.
Nzuri. Okay.
5.
Ulikuwa unaiona tano.
Nilikuwa naziona 5 kwa sababu Mzize kuna goli amebaki yeye na Kamara.
Yeah.
Hili hapa kadribble mpira kutoka nyuma huku beki zote hamna beki anamdisturb. Kabaki na Kamara kachelewa kufanya maamuzi, Kamara kacheza.
Kama kawaida.
Umeelewa ile?
Yeah.
Dube kuna moja Mudathiri anapiga vipas kuingia ndani.
Yeah.
Dube anatani nje ya box, anatani nje ya box.
Katika kutani, yes.
Maxi Mpia Nzengeli ameshaingia kwenye box.
Yeah. Na kuna ile pia ya Chama alikuwa ameomba, ilikuwa ni ya nilizungumza niliona.
Anakwambia niachie mpira lakini umeona? Yeah. Kingine ambacho Simba walifeli ni mimi niseme kwamba Miloud Hamdi alimtrick Simba kuanzia kwenye kikosi alichokipanga, kuanzia lineup ya Yanga. Lineup ya Yanga mimi naiona hivi natoka lisali moja kabla ya mechi, nikaona leo Yanga anaenda kukaba kwa sababu kaanza na viungo wote ukabaji, Mudathiri haya, Halidi Aucho, Duke Abuya, wote ni viungo ukabaji.
Wow. Aucho, Duke Abuya.
Mudathiri anacheza namba 10, nasema leo Yanga anaenda kudefend, anatafuta pointi moja, umeelewa?
Yes. Yeah.
Lakini Miloud alivyoingia, namna ambavyo anacheza ilimpa nafasi ya kuamini kwamba naweza nikafanya zaidi. Kipindi cha pili anafanya mabadiliko, anarudi ndani na Mzize, Clement Mzize anakuja baadaye anaingia Clatous Chota Chama, wanaenda wamemaliza game.
Mm. Yeah.
Umeona kilichotokea?
Mm.
Maana yake ni kwamba alimtrick kuanzia kwenye lineup.
Ndamali.
Ile lineup ilimdanganya kocha wa Simba kwamba hawa mabwana leo wamekuja kwa ajili ya kukaba.
Okay.
Niliwaambia watu wakati tunaondoka hapa kwamba kuna uwezekano Simba asipige hata shot on target mbili, wakaniona kama anachanganyikiwa. Ni kutokana na kwamba mabeki wa Yanga wana uwezo mzuri wa kufanya tactical foul mbali sana na boksi lao, kwa sababu anajua huyu mtu anajanja huwa ana mpigaji mzuri, kwa maana yake mimi nafanyaje?
Yeah. Yeah. Mm.
Yadi 15 nje ya boksi ndo naenda kumchezea foul kule.
Natakiwa yes.
Kwa sababu kwa maneno ni kwamba nikijumlisha 15 nikijumlisha na 18 niko mbali sana.
Niko mbali.
Sio rahisi mtu kupiga hata shot on target kuja kwangu. Ana mabeki ambao wana uwezo wa kumaliza mashambulizi. Kwa maana yake ni kwamba Simba wanategemea sana mipira ambayo imekufa, set pieces, kuweza kupeleka mashambulizi yao ambao ilifeli, kitu ambacho kilipelekea wanamaliza mpira wana shot on target 0, 4-0.
Mm. Yeah.
Maana yake walizidiwa kuanzia possession, kuanzia mechi husika, na walizidiwa hadi kuanzia kwenye yani kila kitu uwanjani.
Yep.
Maana yake ni kwamba wachezaji wa Yanga walienda ku outshine Simba kwenye ile game, na ndio kilichotokea.
Mm.
Yeah.
Kwa kuzungumza hivyo, umezungumza vitu vingi sana, ila mimi nataka kufahamu, umezungumza ubora wa Yanga, umezungumza, nataka kufahamu, je, kwa matokeo ambayo Yanga wamekuwa wakiyapata yanachangiwa na nini? It's either ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, labda pia kocha ni mzuri, anajua namna ya kuweka players vizuri, au kwa ujumla uongozi wa Yanga uko vizuri, kwa sababu kumekuwa na mwendelezo wa historia nzuri kwa upande wa Yanga. Labda hiki kinasaidiwa na kitu gani?
Consistency ya Yanga mimi naiona kwa nidhamu kuanzia kwenye pitch, nidhamu kuanzia kwenye uongozi, nidhamu kuanzia wachezaji hata mmoja mmoja.
Mhm.
Ukiangalia wachezaji mmoja mmoja wa Yanga, Clatous Chota Chama, kina Pacome Zouzoua, ni wachezaji ambao msimu uliopita kuna msimu ambao tunamfukuza kocha wetu ule, ilikuwa inasemekana nidhamu imepotea kwenye kikosi cha Yanga.
Mm. Yeah. Nani? Ilikuwa mbaya. Mhm.
Umeelewa?
Yep.
Nidhamu kwamba wachezaji wanaonekana sana maeneo ya starehe, nidhamu wachezaji wafanye mazoezi kwa wakati, lakini angalia sasa hivi nidhamu imerudishwa kwenye timu, wachezaji unawaona wako na trainer, personal trainer, wanafanya mazoezi makali, wanafanya mazoezi magumu. Angalia nidhamu ya uongozi haipelekeshi pia na pressure ya washabiki nje. Umeelewa? Sasa hivi mashabiki hata wa Yanga wenyewe kuna namna ambavyo wameweza kuwakamata na kuwafanya wawe wanachokizungumza wakizungumze kwa namna ambayo haitaharibu timu.
Wakiamini.
Wanazungumza na media sasa hivi tayari ni kama wameshajengwa, hata uzungumzaji wao kwenye media sio ambao utatoa negative impact kwenye timu moja kwa moja.
Yeah.
Kwa maana yake nidhamu ya Yanga sasa hivi inaenda ndio kitu ambacho kinapelekea Yanga wanakuwa na consistency ambayo wako nayo mpaka sasa hivi.
Mhm. Kwa upande wako?
Kitu kingine nadhani kwa kuongezea hapo, ameongelea zaidi ya external factors ya timu inavyojengwa, ndio kweli kabisa Yanga kama alivyoongelea ameongea kitu cha ukweli kabisa, lakini kitu kingine nadhani technically wachezaji wa Yanga na timu ya Yanga inavyojengwa ndani ya pitch ni timu ambayo imejengwa kwa progression.
Yes. Mm.
Yaani leo Yanga tokea msimu wa kocha Nabi anaondoka mpaka sasa hivi hakuna msimu katika hii misimu yote minne ambayo wamechukua mfululizo, hakuna msimu ambao wameondoa rundo la wachezaji wakaleta rundo la wachezaji.
Anaondoka. Mfululizo.
Ni timu ambayo inajengwa kwa progression kwamba tunatoka hapa tunaenda hapa, tunahitaji mchezaji gani?
Mm. Tunaelekea hapa.
Sio kila mchezaji tunamchukua. Jinsi wanavyo scout mchezaji ambao wanamuhitaji na kutafuta profile ya mchezaji tunaomuhitaji, sio tu aina ya mchezaji yoyote.
Kwa sababu mchezaji fulani tunamhitaji.
Nadhani ni kitu poa sana. Mtu kama Abuya, mtu kama nani, Max Nzengeli,
Nzengeli.
Israel Patrick Mwenda.
Pacome, Israel Patrick Mwenda ni aina ya wachezaji ambao unaona kweli tulikuwa tuna miss hichi kitu, then tunamhitaji huyu kwa ajili ya kwenda kuziba lile shimo.
Yeah. Unadhani Simba wafanye hivyo?
Nadhani Simba wanafanya vile, lakini bado hawajapata ile cream kuitengeneza kama timu. Ukiangalia Simba kitu wanachokikosa kwenye hii mechi, kwangu mimi kiufundi, jicho langu la kiufundi niloliangalia, ni aina ya profile ya wachezaji waliokutana nao ni ngumu sana kuishinda aina ya wachezaji wa Yanga waliokutana nao.
Yeah. Lakini tukikumbuka Fabrice Ngoma walikuwa wanagombaniana na Yanga. Lakini sasa hivi Fabrice yuko Simba lakini bado hadeliver kile kitu ambacho
Of course, yaani unachokiongea ni kitu kipopoa sana. Kila mchezaji, ni kujibu Monica ulichokiongea, kila mchezaji anaenda kucheza kwa jinsi kocha anachokihitaji.
Yes.
Anachokihitaji kocha wa Simba Fadlu sio ambacho angekihitaji Nabi alipokuwa Yanga kutoka kwa Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ni yule midfielder wa chini na Simba anacheza hivyo hivyo chini, lakini amcompliment namba 9, namba 10 wake ambaye ni Jean Charles Ahoua. Charles Ahoua ni yule profile ya mchezaji ambaye anatengeneza zaidi nafasi kwa pasi, passing tofauti na ile dribbling ambayo tunaona kwa watu kama akina Pacome au akina Aziz Ki. Anapasua mistari kwa pasi zaidi kuliko kufanya zile step over dribbling, anakokota mpira anaenda. Kwa hiyo hicho kitu kinahitaji zaidi wachezaji wenzako ambao wapo movable, tofauti na mtu kama Ngoma.
Sasa rudia hapo. Kwa hiyo shida kwamba shida sio wachezaji, wachezaji wapo.
Shida ni profile ya wachezaji
Kwa sababu ukiangalia Ahoua ni mchezaji mzuri, si Ngoma ni mchezaji mzuri, Shemalo ni mchezaji mzuri.
sana sana.
Je, shida ni wachezaji ama shida ni kwamba kocha hajui namna gani au sehemu gani ya kumtumia mchezaji fulani na wapi kwa kumtumia fulani?
Mimi nadhani kocha anajua jinsi ya kuwatumia, ila kuna gaps lazima puzzle zifungwe kwenye timu.
Ila yes.
Hawezi, kwa sababu hatuwezi kumjaji Fadlu kwa msimu wake mmoja.
Okay.
Yeye mwenyewe amesema kwamba kuna aina ya wachezaji ambao atadiscuss na viongozi aangalie wanawezaje kwa ajili ya kumfanya aendelee na Simba msimu ujao. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanahitaji zaidi kiungo mzuri kwa ajili ya kucomplement aina ya viungo ambao wanao. Yaani kuna yule kiungo ambaye unamwona akija kwenye timu yangu, kuna mchezaji atashine, kuna mchezaji atashine, kuna mchezaji atashine.
Okay.
Sasa Jean Charles Ahoua anahitaji kiungo kama huyo, kiungo ambaye ana uwezo wa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine na mpira comfortable. Kiungo ambaye yupo comfortable kwenye sehemu, yani akiwa amezungukwa na, kama tunavyoona goli la pili Yanga anaoifunga Simba, Awesu Awesu alikuwa yupo comfortable na mpira. Na unamhitaji mchezaji ambaye ni pressure resistance, tunapomwekea pressure na uwezo wa kupiga chenga, na tunapomwekea pressure na uwezo wa kutoa pasi nzuri kwa mchezaji mwenzake.
Okay.
Nipe mbaya nikupe nzuri, tunahitaji wachezaji aina hiyo. Kwa hiyo nadhani Simba inamhitaji kiungo mwingine mzuri ambao ata compliment ma striker, ata compliment namba 10 wao, ata compliment mawinga. Yaani kuna aina ya wachezaji ambao wanakufanya wewe ucheze vizuri. Simba ndio wanahitaji wachezaji kama hao.
Sawa, tufunge huu mjadala wa debi kwa sababu tunajua tayari bingwa anajulikana. Kama una povu lako leo ndo mara ya mwisho unalitoa. Yaani kwa ufupi kabisa, kama una povu kwa Simba, una povu kwa Yanga ama una povu kwa uongozi mzima, na hii inawapa nafasi kama dakika moja moja kwa mbali.
Mimi sina povu, mimi na ahadi. Huyu bwana na ahadi yangu ni kwamba nataka nikakutana naye kwa mara ya 6 kwenye ngao ya hisani. Na hiyo kazi naifanya kesho ya kumchapa Singida, nikakutana naye kwenye ngao ya hisani msimu ujao.
Okay. Kwenye ngao sana.
Maana yake mimi namwahidi huyu bwana naenda kumpiga kwa mara ya 6 mfululizo. Asipotumia ile dirisha kubwa la usajili, maana yake mimi naenda kuendeleza ubabe. Yaani huyu tayari ni mteja wangu. Msimu uliopita ulioisha kanichangia pointi 6 za ubingwa.
Yeah.
Msimu ujao pia nahitaji ile ile contribution yake, nahitaji uaminifu wake uendelee kuwepo kwangu. Kwa hiyo kuanzia kwenye ngao ya hisani uaminifu wake nauhitaji sana, na kwenye game za ligi ambazo zinaenda kufuata nahitaji uaminifu wake wa hali ya juu.
Bosi wangu.
Mimi nadhani Simba wapo mbali kutoka kwenye tuseme nchi ya ahadi wanapoenda. Wametengeneza timu, timu yao ni mpya kama unavyoona kina Jean Charles Ahoua, ni wachezaji wengi wapya wa Simba. Ukiangalia kwenye kikosi kuna zaidi ya wachezaji 8 mpaka 7 ni wapya. Kwa hiyo nadhani hapo mbali kwenye kikubwa ni kufanya recruitment nzuri ya wachezaji, si ndio?
Nzuri ya wachezaji. Yeah.
Mchezaji watambue mchezaji, aina ya profile ya mchezaji gani, kama na nini wanamtaka.
Na nini wanamtaka? Yeah.
Sio tu kila mchezaji, kwa sababu tunahitaji tufunge magoli mengi tukachukue tu aina ya striker. Kwa sababu huyu striker hajafanya vizuri tumtoe. Kwa hiyo mfano kama mchezaji kama Ateba, Mukwala, naona watu wanaongea sana kuhusu wale kutoka. Nadhani sio wakati wa Simba kufanya sajili za striker.
Sasa hivi tena. Okay.
Zaidi waangalie kwenye viungo washambuliaji wazuri ambao wanaweza wakafanya wale mastriker wa perform. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye historia ya Simba ni mastriker wachache ambao wamefunga magoli zaidi ya walofunga Mukwala na Ateba. Kwa hiyo ni kitendo cha kuwaamini, kuijenga timu hii wasije kuwa na timu mpya tena msimu ujao. Yeah.
Ikashangaza zaidi.
Kwa hiyo waongezee tu hapa walipo kwa sababu hawapo mbali sana na mafanikio.
Yes. Bana, mdau wa Sokabet, dirisha la kujadili kuhusiana na dabi ya Kariakoo mimi nimelifunga. Kama wao watakutana nje wakazungumzie nje, huko imeisha. Lakini hapa tayari nimelifunga.
Kizibo kinageukia upande wa CRDB Confederation Cup ambako siku ya kesho tarehe 29 mwezi wa 6 huu hapa ni Yanga dhidi ya Singida Black Star. Tutakwenda kuzungumza kwa uchache kabisa nikianza na Mkanani. Hii fainali unaiona kwamba Yanga na penyewe itaenda kumfavor au inakuwaje, itakuwa upande wa Singida Black Stars?
Ya, nadhani finali ni finali, lakini siku zote kwenye mechi ya mpira wa miguu lazima kuwe na favorite na lazima kuwe na underdog. Kwa hiyo kwenye paper Singida Black Stars anaenda kuwa kama underdog wakati Yanga akiwa kama favorite.
Okay.
Japo kuna issue ya uchovu kwa sababu Yanga amecheza mechi ngumu. Ukiangalia ile jinsi kasi aliyokuwa anaitumia, ile intensity aliyokuwa anacheza na Simba, itawia wagumu wachezaji kwenda kucheza tena mechi ya quality ya juu tena kama ile tena dhidi ya timu ambayo ina quality nzuri tena kama Singida.
Ngumu.
Ukiangalia Singida wana wachezaji wengi sana ambao ni wachezaji wa kimataifa, wachezaji ambao wana quality kubwa.
Wako vizuri.
Yanga wenyewe wana mchezaji wao pale Jonathan Sowah ambao atatoka kwa mkopo kutoka Singida. Kwa hiyo nadhani Yanga anaenda kuwa kama favorite, lakini sio mechi nyepesi kwao. Kwanza kwa sababu kwenye mchezo waliotoka kucheza wametumia intensity kubwa sana kiakili, kimwili, ni kitu ambacho kitakuwa kinaenda kuwa affect, tunategemea kitawa affect. Lakini Singida pia sio timu ambayo ina wachezaji wa kawaida, ina wachezaji wenye top quality kama huyo Jonathan Sowah amekuja nusu ya msimu lakini yuko pale kwenye anawakimbiza, top scorer msimu umeisha na magoli 13 sijui 11.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Wana wachezaji wengi sana ambao wanaweza kucheza kwenye hizi timu zetu kubwa tatu, Simba, Yanga, Azam, wanacheza kwenye timu hizo. Kwa hiyo nadhani haitakuwa mechi rahisi kesho.
Ya kawaida.
Yanga wanatakiwa waende kucheza kama walivyocheza na Simba. Lazima uwe bora uwanjani ili uende kumfunga mpinzani wako. Mtu kama Singida, wachezaji ambao wana kasi, wana kocha mzuri, kocha David Ouma kutoka Kenya, bonge moja la tactician. Kwa hiyo nadhani ataenda kuwapa game nzuri Yanga, japo kwenye makaratasi nategemea kuwaona Yanga kama favorite.
Kwenye makaratasi.
Yeah.
Kwa kikosi ambacho nakifahamu cha Singida Black Star na kikosi ambacho nakifahamu cha Young Africa. Gap liko wapi? Nafasi iko wapi?
Tukiachana na uteja ambao amekuwa nao Singida kwa Yanga kwenye misimu kadhaa iliyopita, lakini haitoshi kusema kwamba Singida anaweza kwenda kuingia kwenye game kama underdog.
Okay.
Singida kwenye hizi game kadhaa ambazo zimepita, kwenye hii tukizungumzia misimu kuanzia 2022 mpaka sasa hivi, kama game sita ambazo wamepiga na Yanga zote amepigwa.
Yeah. Yeah, sure.
Tangu akiwa Singida Black Stars, Singida Big Stars, Singida sijui Fountain Gate, yani as long as alikuwa na neno Singida mwanzoni, kila akikutana na Yanga
Big Stars. Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo shida ni Singida.
Anapotea.
alikuwa anachezea kipigo. Ila ni uteja ambao wako nao kwa Yanga.
Yeah.
Lakini Singida wamekuja na kikosi msimu huu ambacho kimekuja kuonesha challenge ya hali ya juu kwenye game.
Kivingine. Yeah.
Ukiangalia game ambazo wamezicheza kwa msimu huu, ni moja ya timu ambazo zimeweza kuchallenge hizi timu kubwa za Kariakoo.
Yeah.
Na pamoja na sio tu za Kariakoo hadi ya Chamazi. Hizi timu kubwa tatu zote zimekutana na challenge kutoka kwa Singida vizuri sana.
Singida. Yeah.
Ukiangalia game ya walitoka kwenye game moja ya ligi dhidi ya Simba wakafungwa goli 1-0.
Yep.
Timu ile game kocha wao alitoka analalamika, anasema kuna kubebwa na nini na hapa na pale, umeelewa? Game ya pili wakakutana kwa ajili ya nusu finali ya CRDB Confederation Cup. Ile ndo game ambayo mwalimu wao aliamini kwamba mpira umeshinda.
Wameshinda kwa moja, nakumbuka.
Simba alichezea goli 3-1. Goli la Jonathan Sowah, goli na magoli mawili ya Emmanuel sawa.
Yep.
Ni mmoja ya magoli ambayo yalifungwa kwenye ufundi. Simba walifungwa kimpira, yani unaona kabisa kulikuwa hamna papato papato. Mpira ulichezwa, watu wakafungwa. Moja ya wachezaji ambao wana muendelezo mzuri sasa hivi, wana consistency ya hali ya juu kwenye ligi ya Tanzania, Jonathan Sowah ni mmoja wa mastriker ambao amekuwa na mwendelezo mkubwa sana. Ameifunga Simba kwenye hizi game ambazo amekutana nazo, amewafunga Yanga, amewafunga Azam, kila timu aliyokutana nayo kawafunga. Ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri. Ukikitizama kikosi cha Singida Black Stars kwa mchezaji mmoja mmoja, ni moja ya vikosi ambavyo ni kikosi ambacho ni moja ya vikosi bora kwa msimu huu.
Okay.
Kinaweza kikatoa wachezaji ambao wanaweza wakashiriki kwenye mashindano makubwa, kinaweza kikatoa wachezaji ambao wanaweza wakacheza timu zote tatu kubwa hapa Tanzania. Anaweza akacheza Yanga, anaweza akacheza Simba, anaweza akacheza Azam.
Azam.
Kwa mfano yule Jonathan Sowah anaweza akacheza Simba. Ukija ukimwangalia huyu beki wao Andre Kofi anaweza akacheza Simba, anaweza akacheza Yanga, anaweza akacheza Azam. Ukimwangalia yule Maarufu Shakei, yani wana wachezaji wenye quality, wana wachezaji wenye standard na wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza hizi timu zote kubwa. Maanake ni wachezaji ambao wanaweza wakatoa challenge kubwa. Wana mwalimu mzuri David Ouma ni mmoja wa walimu ambao hawana pressure wanapokutana na timu kubwa, wanacheza kama mchezo mwingine wowote ule.
Yaani ukimwona Singida akiwa anacheza na Simba, akiwa anacheza na Yanga, yaani anacheza comfortable kama anacheza na Dodoma Jiji, anacheza na Tabora United, yaani anacheza very comfortable.
Gold. Yeah.
Ana wachezaji wengi wa kigeni. Kuna kwenye kikosi chao mara nyingi ukija ukiangalia wachezaji wanaoanza wa ndani hawazidi watatu mara nyingi.
Wengi wanaanza na watu wa nje.
Kama ataanza nani? Ataanza kapteni wao ambao ni Kennedy Juma au ataanza Kelvin Nashon pale juu. Mara chache utamuona ameanza na Ayubu Ruben Lianga, na wakati mwingine anaweza akaanza huku chini na Gadiel Michael Kamwagi. Hao ndio wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa wakianza mara nyingi. Golini mara chache pia utamuona anaanza Metacha Mnata au Benjamin Yaule. Ana wachezaji wengi wa kigeni ambao wanamfavor yeye kuweza kucheza kwenye mashindano makubwa yoyote yale akiwa very comfortable.
Najua unataka kusema vitu vingi ila tufupishe kwa ufupi kabisa.
Yes.
Mimi nataka turudi kwenye maokoto, turudi kwenye pesa. Najua Sokabet lazima hii mechi itakuwepo na watu watatamani kupata pesa. Back to you. Pesa inaemea wapi?
Mimi huwa napenda sana kubeti kadi.
Una bet, unapenda kadi.
Mimi napenda sana kubeti kadi za njano.
Okay.
Hii game itakuwa na ushindani mkubwa sana katikati. Kwa kina Marouf Tchakei nategemea wataenda kutoa upinzani mkubwa sana kwa kina Khalid Aucho, kwa kina Mudathiri haya. Kadi lazima zitapatikana za njano.
Na game hii inachezeshwa na kocha na refari wa ndani, si ndivyo?
Na ni mzawa, ni referee mzawa ndio. Hii game kadi zinaweza zikatoka, magoli matatu pia yanaweza kupatikana.
Okay, sawa. Yanaweza kupatikana.
Singida kutokana na uwepo wa Jonathan Sowah mwenye mwendelezo wa kufunga atataka kuonesha chochote kwenye hii game.
Okay.
Kama akijaribu kuonesha anachotaka kukionesha, maanake GG inaweza kaenda katokea.
Basi. Kwako wewe, maokoto upande gani?
Mimi maokoto nadhani kwa sababu mechi iliyopita Simba alininyima hela, si ndio? Kwa hiyo nataka nirudishe hela yangu.
Okay.
Nachofanya nachukua hela yangu yote naenda kumpa Yanga.
Unachukua hela yako yote unaenda kumpa Yanga.
Nachukua hela yangu yote naenda kumpa Yanga kwa sababu najua nitapata. Yanga anashinda mechi.
Hiyo imeisha. Yanga anashinda na ananyanyua kwapa.
Yanga anashinda mechi. Na ananyanyua kwapa. Wana timu bora sana.
Hiyo imeisha hiyo. Jamani, hiyo imemalizika. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, tumekuwa mwanzo mpaka mwisho. E bana, nikukumbushe Sokabet Africa kupitia Soka Elites inakupa nafasi ya wewe kuweza kujishindia hadi shilingi 20,000 pale ambapo utadeposit, lakini pia utacheza ama utatabiri katika mpira wa miguu. www.sokabet.co.tz ndio mpango mzima. Jina langu naitwa Monica Mangera, nilikuwa na Mkanani pamoja na Almasi Mchangani. Kwa pamoja tunakwambia bye bye.
Sokabet, amua ushindi wako.